Kuja hapa kuleta rambirambi zangu za familia yangu na marafiki wengi ambao wamehuzunika sana kwa sababu ya kuachwa na Bwana Tirop. Yvonne rafiki yangu na sister yake Maureen pia, hii familia ya marafiki zangu, na bwana ya Maureen huyu ako wapi? Wapi Kamau? Anaitwa Kamau. Kamau, simama watu wakuone. Anaitwa Kamau huyu. Tunafanya kazi pamoja na yeye. Na nimekuja pia kwa niaba ya wale watu tulifanya kazi na Michael, because we really become one very large family. Kuambia pole. Hii safari najua ni ngumu kwa familia, lakini mjue hata sisi zote hii safari lazima tutaipitia. Na hii shamba inaitwa dunia iko na mwenyewe, na mwenyewe ni Mwenyezi Mungu. Na mkulima akiingia kwa shamba hawezi ukamuelekeza ile atavuna. Wakati mwingine tunafikiria hangevuna hii, kijana mdogo kama huyu pengine angevuna ingine, lakini hii yote tusisahau kwamba hii ni shamba ya mwenyewe. Mimi pia hapo awali kabla nikuwe mtu wa siasa, mimi nilikuwa nafanya kazi kwa bank na nilijoin banking industry one year before Joseph alipoingia banking. Na nasikia Rotich hata yeye alikuwa hapo. Nasema ya kwamba sisi katika banking industry tunasema ya kwamba Central Bank is a bank of last resort. So leo pia hata Mungu natumai ya kwamba hata huko mbinguni alikuwa anahitaji a banker of last resort kuweka mambo yake sawa sawa. Kwa hivyo hata kama tulipenda Tirop, tujue ya kwamba hata Mungu hata yeye angependa kusaidiwa hiyo kazi. Kwa hivyo tukue watu wa kukubali, na pia familia Yvonne, mjipe roho. As part of your extended family, we will be with you and we will stand with you. Tuseme pia Mheshimiwa Maryanne, najua nimekuwa nimepanga sana kuja hapa na wewe hapa Aldai, na as fate would have it, this is not the way I would have wanted to come to Aldai. Na unajua tangu tuchukue serikali nimekuja hii Nandi County I think mara mingi kuliko Cherargei. Na ni kweli kwa sababu kuna constituency hapa nimekuja mara mbili, mara tatu ni hapa Aldai, na nataka kuhakikisha kwamba ile kazi tulikuwa tumepanga kuja Aldai, hatukupanga ya kwamba ni huzuni ama ni majonzi ambayo itanileta hapa Aldai. Unajua pale upande wa Tinderet niko na mtoto yangu hapo, ile project mimi na wewe. Huyu Maryanne alikuwa katika kazi ya kwanza nikiwa waziri wa biashara, Maryanne ndiye alikuwa vice chair wa kamati yangu. Na wacha nikuambie kwamba nilipumua wakati nilitoka kwa hiyo wizara kwa sababu ya ile mbio Maryanne alikuwa ananipeleka. Na hapa Tinderet upande wa Chemase tukaanza industrial park. Nataka kuambia Maryanne, sababu hizo projects nasikia ziko na changamoto, hata zote zikizidikana, hiyo ya Chemase ni kutume kazi uhakikishe kwamba imekamilika, na isipokamilika wewe ndio utaulizwa na watu wa Nandi, kwa sababu hiyo kamati haina vice chair wawili, na vice chair ni mmoja tu ambaye ni Maryanne Keitany, mbunge wa hapa Aldai katika Nandi County. Sitaki kunena kuzidi hapo. Nataka kuambia kwamba juzi mliona rais wetu alifanya mabadiliko ya serikali. Na unajua a country is larger and it's bigger than individuals. Wakati huo na vile tulikaa chini na watu, na nataka kurudia vile nilisema, we have a choice to choose between country and government. And I want to assure you that our president chose to have country. And me, I want to give My total support kwa rais wetu ya kwamba kama hakuna nchi, serikali itafaidi nani? If we have a country, at least we have a chance of having a better government. But if you have a government without a country, a government is of no use to anyone. So I think it is very important tumuelewe rais, tuelewe vile nchi ilikuwa na vile nchi iko. Na pia najua kwetu kwa Kikuyu tunasema mtu ambaye hasafiri anafikiria chakula mzuri ni ya mama yake peke yake. So hawa watu ambao wameingia kwa serikali, si pia tuone vile wanaweza kufanya kazi. Pengine wako na miujiza mambo ya madeni, pengine wako na miujiza mambo ya ushuru, pengine wako na miujiza vile petroli itashuka. Wakati mwingine unaweza kufikiria unajua, lakini wakati mwingine unakaa kando, unaona vile wengine watacheza hiyo ngoma. Na hii Kenya sio ya mtu mmoja, hii Kenya ni ya sisi zote, na lazima tusaidiane sisi wote. Lakini nataka kusema kwanza from my own personal level. I think Governor Sang amesema, kwetu tunasema kuna mambo mbili hawezi kuacha ama kutoka. Kanisa unaweza kubadilisha dhehebu, chama unaweza kubadilisha, lakini ukoo wenu, ile unaita ukoo fulani, kwetu ukoo kitu ya maana sana. Ukizaliwa katika ukoo fulani mpaka siku ya kufa utaitwa hiyo ukoo, na tunasema hiyo nyumba ama ukoo hawezi toka. Kitu kingine sisi tunasema hauwezi kubadilisha ni rika yako, na mimi siwezi kuchagua ile rika Mungu alinileta. Ni Mungu aliona ni vizuri akanileta hii dunia tukiwa rika moja na rais wetu, na hiyo rika siwezi kutoka. Nasikia Governor Sang anatuuzia woga ati sisi ndio tutakuwa rika ya mwisho. Hawa vijana wa Gen Z hawa, unajua anatushongoa hivi tu ati baada ya hii wacha nikwambie hakuna pahali tunaenda. And I want to promise you that our rika, our generation is not going to let Kenya down. Chini ya Rais William Ruto, rika yetu itaongoza Kenya vizuri mpaka tutasema ni buy one get one free. Tutaongoza tena hapo nyuma. So vijana mkuwe watulivu hapo, tusonge mbele hapo mbele. Na pia niwaambie ya kwamba sisi sana sana kutoka upande wa mlima, nyinyi mnajua, mlikuwa mmewaambiwa ya kwamba watu wa mlima wanajipenda, watu wa mlima hawawezi wakapigia mtu mwingine kura. Na nyinyi sio wageni hii Kenya, mnajua ile vitisho ilikuwa watu wengi Kenya yote, lakini sana sana sisi viongozi wa mlima ambao tulisimama na rais, tulipitia machungu, mateso. Hiyo victimization umesikia hapa, ni sisi viongozi sana sana wa Mlima Kenya na nyinyi hapa watu wa Rift Valley. Nakumbuka wakati akina Henry walikuwa wanapelekwa kotini, upande wa washtakiwa ingekuwa rahisi kuongea na Kikale kuliko Kizungu because wote walikuwa Wakale. People have suffered and that is a fact. Tunaomba, hatutaki kuendesha hii gari tukiwa tumeangalia kioo ya nyuma. We must move forward and we cannot be a country to be led by bitterness. Hakuna kitu iko na hasara kama machungu. Mswahili anasema hasira ni hasara. Hatuwezi kuwa nchi ya kuongozwa na hasira ya ile ilitokea, nani alidhulumu nani, lakini we must learn something from that history. Na nasema hivi kwa sababu wakati sisi tulikataa minyororo ya ukabila ambayo ilikuwa tunaelekezwa hapo, wakati tulikuwa tunafunzwa tuache maadili ya mapenzi tuchukue maadili ya kuchukiana, na tukakataa. Sisi vile rafiki yangu mmoja anasema, katika hii serikali ya William Ruto, sisi watu wa mlima tulinunua shares. And let me tell you something, hakuna pahali tunaenda. Mkitufukuza kwa mlango tunaingia kwa dirisha. Mkitufukuza kwa dirisha tunaingia kwa chimney. Tuko hapa ndani ya hii serikali. Hakuna pahali tunaenda. Na unajua shareholder yule ambaye ako na akili, hata kama unataka kutoka kampuni, si unaitisha dividend, si unauza share zako?
Sio kuvunja kampuni. Naona watu wengine walikuwa wanasema ni shareholder, sasa wanataka tuvunje kampuni. Mimi nasema, na huyu Tirop alikuwa mtu wa hesabu kama mimi, hiyo ni hesabu ya kuanguka. Na mimi nilisomea hesabu na siwezi kufanya hesabu ya kuanguka. Yvonne, jipe nguvu, Mungu amlaze Joseph mahali pema peponi mpaka tukutane tena. Asante sana.